Wa miundombinu ya kiwanja hiki cha ndege cha Sumbawanga utachochea shughuli za kiuchumi kama vile utalii kwenye mbuga yetu ya Katavi, usafirishaji wa mizigo na abiria na shughuli za kijamii kwa ujumla. Inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi waishio mkoani Rukwa na maeneo jirani zitaimarika baada ya kukamilika kwa kiwanja hiki cha ndege cha Sumbawanga. Pia mradi wa ujenzi wa kiwanja utasaidia kutengeneza ajira wakati wa ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie kuhusu usanifu wa kiwanja hiki. Awamu ya kwanza ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa kiwanja hiki ilifanywa na kampuni ya Sir Frederick Snow and Partners Limited ya Uingereza ikishirikiana na kampuni ya Belva Consult ya Tanzania kati ya mwaka 2007 mpaka mwaka 2009 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia na serikali ya Tanzania. Usanifu huu ulihusisha viwanja vya ndege 7 nchini vikiwemo viwanja vya ndege vya Arusha, Bukoba, Mafia, Kigoma, Sumbawanga, Shinyanga na Tabora. Usanifu uliofanywa kwa viwanja vyote 7 ulihusisha usanifu wa barabara za kutua na kuruka ndege, yani runways, barabara za viungio, taxiways, maegesho ya ndege, apron, majengo ya abiria na vifaa vya waongoza ndege, yani furnished control tower, na pia barabara za kuingia viwanjani na maegesho ya magari. Mnamo mwaka 2010 serikali ilifanikiwa kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia ambapo ulitumika kukarabati viwanja vya ndege vitatu kati ya viwanja 7 vilivyofanyiwa usanifu. Viwanja hivyo pamoja na kazi zilizofanyika ni kama ifuatavyo. Kiwanja cha ndege cha Bukoba kuna kazi zilizofanyika ambazo ni ukarabati wa barabara ya kutua na kuruka ndege kwa kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya kiungio, maegesho ya ndege, ujenzi wa barabara ya kuingia kiwanjani na eneo la maegesho ya magari kwa kiwango cha lami, ujenzi wa miundombinu ya kuondoa maji taka na maji ya mvua kiwanjani, ujenzi wa jengo jipya la abiria pamoja na ununuzi wa vifaa vya uendeshaji wa samani furniture. Mradi huu ulikamilika mwaka 2016. Hiki ni kiwanja cha ndege cha Bukoba. Katika viwanja hivyo vitatu, kiwanja kingine kilikuwa ni cha Tabora ambapo kazi zilizofanyika ni ukarabati wa barabara kubwa ya kutua na kuruka ndege, yani main runway, iliyokamilika mwaka 2013 na ukarabati wa barabara ya pili ya kutua na kuruka ndege ambayo ni secondary runway, barabara ya kiungio, maegesho ya ndege, ujenzi wa sehemu ya uzio wa usalama, usimikaji wa taa AGL na mitambo ya usalama. Hii mradi huu ulikamilika mwaka 2017. Kiwanja cha tatu kilikuwa ni cha Kigoma ambacho ukarabati na upanuzi wa barabara kutua na kuruka ndege yenye urefu wa mita 1800 ulifanyika na upana wake wa mita 45 pamoja na barabara mbili za viungio. Ukarabati wa awamu hii ulikamilika mwaka 2013. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2011 Benki ya Uwekezaji ya Ulaya au EIB, European Investment Bank, ilionyesha nia ya kufadhili baadhi ya viwanja kati ya vile viwanja 7 vilivyosanifiwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, na walipendekeza kushiriki kwenye viwanja vilivyokuwa vinakarabatiwa kwa fedha za Benki ya Dunia. Hata hivyo, ilikubaliwa EIB wafadhili ukarabati wa viwanja 4 vikiwemo viwanja vya ndege vya Shinyanga na Sumbawanga, ambapo EIB walikubali kufadhili kazi zote za miundombinu, majengo na vifaa vya usalama. Aidha, EIB pia waliridhia kumalizia kazi zilizokuwa zimesalia katika viwanja vya ndege vya Tabora, ambapo wanafadhili ujenzi wa jengo la abiria, barabara ya kuingia kiwanjani na maegesho ya magari, na kiwanja cha ndege cha Kigoma ambapo wanafadhili ukarabati wa maegesho ya ndege kwa kiwango cha lami, ujenzi wa jengo la abiria, ujenzi wa jengo la kuongoza ndege, ununuzi na usimikaji wa taa za kuongozea ndege ambayo inaitwa AGL na mitambo ya usalama, pia barabara ya kuingia kiwanjani, maegesho ya magari na uzio wa usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, EIB pia waliridhia sehemu ya mkopo waliotoa kugharimia usanifu wa awamu ya pili wa majengo ya abiria katika viwanja vya ndege vya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Sumbawanga ili kukidhi mahitaji halisi. Usanifu huo ulifanyika mwaka 2015 na ulifanywa na kampuni ya HP Gulf Engineering GmbH ya Ujerumani kwa gharama ya dola za Kimarekani 793,941. Aidha, mhandisi mshauri Alifanya pia repackaging ya ripoti za awali na maandalizi ya makabrasha ya zabuni kwa viwanja vinne kikiwemo kiwanja hiki cha ndege cha Sumbawanga. Usanifu uliofanywa katika awamu ya pili kwa kiwanja hiki cha Sumbawanga utatekelezwa kupitia mkataba utakaosainiwa leo. Usanifu wa kiwanja hiki umezingatia vigezo vifuatavyo. Kutakuwa na ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 150,000 kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili la kuhudumia abiria 150,000 kwa mwaka katika kiwanja hiki cha Sumbawanga litakuwa na sehemu ya waongoza ndege, yaani juu yake kutajengwa sehemu ya waongoza ndege ambayo inajulikana kama Air Traffic Control Cabin. Pia kazi zitakazofanyika hapa kwenye kiwanja cha ndege cha Sumbawanga ni ununuzi na usimikaji wa taa za kuongozea ndege na mitambo ya usalama ili ndege ziweze kutua wakati wowote hata usiku. Kutakuwa pia na ujenzi wa barabara ya kuingia kiwanjani pamoja na maegesho ya magari, ujenzi wa uzio wa usalama. Kutakuwa na uzio kwenye kiwanja cha ndege cha Sumbawanga, ujenzi wa kituo kidogo cha umeme. Kutakuwa na ukarabati na upanuzi wa barabara ya kutua na kuruka ndege ambayo itakuwa na urefu wa mita 1750 sawa na kilomita 1.75 na upana wa mita 30. Kutakuwa na maegesho ya ndege yani aproni na barabara ya kiungio kwa kiwango cha lami ambayo itakuwa na matabaka yafuatayo. Tabaka la chini au yani subbase litajengwa kwa mchanganyiko wa udongo wenye changarawe na saruji na litakuwa na unene wa milimita 150. Tabaka la juu la msingi base course litajengwa kwa kutumia kokoto iliyochanganywa na lami yani bitumen bound base lenye unene wa milimita 70. Na tabaka la kati la msingi litajengwa kwa kokoto iliyochanganywa na lami na litakuwa na unene wa milimita 55. Na tabaka la mwisho la juu kabisa wearing course litajengwa kwa zege la lami na litakuwa na unene wa milimita 45. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu mkandarasi. Mkandarasi atakayetekeleza kazi ni kampuni inayojulikana kama Beijing Construction Engineering Group Company Limited ya nchini China, na atajenga kwa gharama ya shilingi bilioni 55 na milioni 908 na elfu themanini na sita na 39 ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 18 na muda wa uangalizi defect liability period itakuwa ni miezi 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu nifafanue, wakati MC anatambulisha wageni hapa alionyesha kwamba kuna kampuni nyingine inaitwa Sinoshine pia iko hapa. Kampuni tutakayosaini nayo leo mkataba inaitwa Beijing. Hiyo ya Sinoshine ilikuwa imepata kazi ya hapa miaka ya nyuma, mwaka 2018 ambapo walisaini contract na TAA. Lakini baada ya kukaa muda mrefu tukikamilisha masuala fulani ya benki ya EIB, mkandarasi huyu anaitwa Sinoshine alisema yeye ameshaondoka nchini, ameshaondoa vifaa, kwa hiyo aliomba mkataba huu uhamishiwe Beijing. Kwa hiyo taratibu za kuhamishia Beijing zilikamilika na ndio leo tunasaini na hawa Beijing. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu mhandisi mshauri. Mhandisi mshauri atakayesimamia mradi huu anaitwa SMEC International Pty Limited akishirikiana na kampuni ya SMEC ya Tanzania. Kampuni hii pia itasimamia mradi wa ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga kwa gharama ya usimamizi ni dola za Kimarekani milioni 2,602,343 na fedha za Kitanzania shilingi milioni 23,735,554. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha za kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege. Sisi kama wakala wa barabara tutahakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa mradi huu ili uweze kukamilika kwa viwango vinavyotakiwa na kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.